Na Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha imeahirisha kesi ya jinai namba 66 ya mwaka 2002 inayohusu kulazimishwa kupotea kwa mzee Oriais Oleng'inyo wa kijiji cha Ololosokwani tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha anayedaiwa kupotea wakati wa zoezi la uwekaji mipaka kwenye eneo la ardhi za kilomita za mraba 1500. Kesi hiyo imekuja mahakamani hapo kwa ajili ya kusikiliza, lakini walalamikiwa hawakufika mahakamani hapo. Hivyo Jaji Mohamed Gwai anayesikiliza shauri hilo akaamua kuiahirisha kesi hadi Machi 30 mwaka huu. Na sasa hivi tunaungana na mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ambaye alikuwepo kwenye kesi hiyo kwa ajili ya kututaarifu zaidi. Habari ya mchana.
Naam, hii ni salama kabisa, tunashukuru Mungu, Arusha ni salama kabisa, na kama ambavyo umetangulia kusema hapo, hii ni kesi ambayo mlalamikaji ni mtoto wa mzee Orias, lakini walalamikiwa hapa ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Ngorongoro pamoja naye mkuu wa polisi wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini vile vile mlalamikiwa mwingine ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Lakini sasa katika hili shauri ni kwamba hawa walalamikaji wanaomba mahakama kwamba iweze kutoa maelekezo kwamba hawa walalamikiwa wamlete mahakamani huyu mzee Orias Oleng'inyo ambaye inadaiwa kwamba alichukuliwa na kupelekwa kusikojulikani na wakati wa zoezi la uwekaji wa alama katika eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo hili zoezi lilikuwa likifanyika mnamo Juni 10 mwaka 2022. Lakini maombi mengine kutoka kwa walalamikaji kwenda kwa walalamikiwa ni kwamba wanaomba mahakama kwamba iamuru hawa walalamikiwa basi wamwachie huru huyu mzee Orias Oleng'inyo ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 85. Na ombi jingine ambalo walalamikaji wanaiomba mahakama kwamba walalamikiwa sasa walitimize ni kwamba mahakama ielekeze kwamba hawa walalamikiwa watoe sababu za kushikiliwa kwa huyu mzee Orias Oleng'inyo ambaye inadaiwa kwamba alishikiliwa akiwa katika eneo la nyumbani kwake tangu wakati huo Juni 10 mwaka 2022.
Asante sana Ramadhan kwa taarifa hiyo.
Azam TV, burudani kwa wote.